Yule shehe sio Mkristo hujue, yule Muislamu. Kwa nini mpaka makundi ya Wakristo wanampenda? Yule ana sifa kuu nne. Simuona? Hizo sifa kuu nne ukishakuwa nazo mwanadamu, watu hawaangalii ni dini gani, hawaangalii ni mpagani, hawaangalii ni kabila gani, watu wao wanakuelewa. Kitu cha kwanza alichonacho yule shehe, kitu kikubwa kuliko vyote, ni mnyenyekevu. Simuelewa? Unyenyekevu wake umesababisha kuwaunganisha watu hata kama si Waislamu, wakawa kitu hiki kimoja. Hiyo mbili. Tatu, ni rafiki wa vijana. Vijana alikuwa nao jirani sana. Hata kama wewe dini ulikuwa uielewi, lakini ukikutana na Sheikh Walid anakuelewesha dini mpaka unajisikia raha. Na watu wengi sana wamesilimu kwa kupitia yeye. Ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye mambo ya kijamii, hasa upande wa dini, watu kumjua Mungu. Tena anakuita kabisa, anakuita anakuambia bwana, hiki kitu sio hivi na Mungu hapendi, hili ni swala, ni dhambi unalofanya. Kwa hiyo ni vizuri kumrudia nini? Umrudie Muumba wako. Vijana wengi wamegeuka kwa kumfuata Mungu kwa kumpitia Sheikh Walid. Tatu, ni mtu kwanza msikivu. Mtu akishakuwa msikivu maana yake hana dharau. Yule bwana hana dharau, yule shehe hana dharau, ni mtu ambaye muda wote ukimuhitaji. Unaonaga watu wengine wakishakuwa na majina, simu zinaita hapokei. Yule bwana ukiona hapokei, labda muda kwenye swala. Na baadaye atakupigia, bwana, mida ile nilikuwa na swali. Ah, utamwambia samahani bwana. Niambie umefikwa na nini? Yeah, umefikwa na nini? Unamuelezea, anakuambia bwana, kila kitu kinahitaji subira. Mwenyezi Mungu kwa sababu yupo atakutoa katika njia hii unaingia katika njia. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa matumaini, ilikuwa ni mwanga mbele za watu. Unajua afadhali msifie mtu akiwa bado yuko hai kuliko kumsifia mtu akiwa ameshakufa. Akiwa hai lazima mumpe maua yake. Na ndio maana kwani mashehe wangapi wametolewa katika cheo kile? Kuna mbona wakupiga kama kelele kama huyu? Kwa nini watu wamepiga kelele kuhusu huyu bwana? Wamepiga kelele kwa sababu alikuwa ni kiungo kati ya wanadamu na Mungu. Wewe bado hujanielewa. Alikuwa ni kiungo kati ya wanadamu na Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anawaleta watu kwa Mungu, yeye ana ushawishi wa kuleta watu kwa Mungu. Ni Muislamu, si Muislamu, Sheikh Walid watu wanakuwa wanamkubali. Mbona unanielewa? Hata wale aliyoteuliwa sio kwamba ni mbaya, lakini sasa hawajawahi kuona ushawishi kama huyu bwana alionao. Ni ushawishi mkubwa. Watu wa mpira walikuwa wanampenda. Si umeelewa? Vijana wa muziki walikuwa wanampenda. Watu wa dini zote walikuwa wanampenda. Si Waislamu, si Wakristo, walikuwa wanampenda yule bwana. Kwanza yule bwana umewahi kumuona akizungumza? Kwanza hana haraka. Anazungumza step kwa step. Mungu alimjalia kinywa. Mungu anajalia watu vinywa. Alimjalia kinywa cha kuzungumza ili watu waweze kumrudia Mungu. Si umeelewa? Zile sauti za watu ulizoona wanasema vile, hawasemi bure. Kwani wangapi wanatanguliwa hakuna mtu anayezungumza? Kwani sauti za watu ziwe nyingi? Kuna shida gani hapo katikati? Maana yake yule ni kiunganisha wanadamu kumjua Mungu. Sasa watu kanisani ile hawako wengi sana duniani. Ni wachache mno. Na hata ukijaribu kuiga hutaweza kwa sababu sio talanta ambayo Mungu alikuandikia. Yule kapata talanta na Mungu kwamba awe vile. Wewe ukitaka kulazimisha uwe kama yeye hutaweza. Si unaelewa mpaka hivyo? Ehe. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu kampa hicho kitu kipaji cha kuweza kuwakusanya watu hata ambao hamjui Mungu. Ndio maana ikawa wimbi la vijana kulalamika, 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 maana aliwaweka jirani mno. Hiyo ndio shida kubwa ambayo watu wengi wameona kwamba alistahili, hakustahili kutoka. Lakini mamlaka ndio zimeamua toka, lakini yeye watu bado wako nyuma yake. Wewe uliona siku ile hata msikitini pale mpaka barabara itakufungwa, watu wamejaa, wanamsubiri waje wamuone. Ni jinsi gani anakuwa ni kipenzi cha watu. Na nikueleze kitu ambacho wewe hujajua. Ukiona jambo duniani watu wanakusapoti vile, maana yake hata Mungu mwenyewe anakukubali. Nisikize kwa makini wewe leo. Ukiona mioyo ya wanadamu mingi inakusema vizuri na inakuhitaji, Mungu anakuhitaji zaidi. Kwa sababu haiwezekani wanadamu wakakukataa afu Mungu akakukubali. Hiyo never. Kama watu unaishi nao wanakukataa, Mungu atakukubali vipi? Kwanza naweza kukuuliza swali moja tu. Kama wewe watu wanakukataa, mimi nitakupokea vipi? Umeona bana? Sasa wale walioko jirani na wewe wanakukubali, kwa nini Mungu amkatae? Inawezekana mambo yake mengine hayo ni yeye na Mungu wake, lakini kwa uso wa kibinadamu ni kwamba yule bwana ni mtu mwema sana. Yeah.
Ukiangalia kwa jinsi sakata lilivyo, kuna baadhi wanasema Inawezekana nyuma ya mwanamke kuna nguvu inamsukuma mwanamke afanye yale mambo. Wewe kwa namna ulivyotazama hili jambo lipoje?
Kwa nje ya nyuma mwanamke, mimi unajua mimi nimejikita kwenye kutolewa ile nafasi, si ndio hivyo? Lakini nyuma hapo inawezekana kuna mambo mengi. Simeelewa? Binadamu ameumbwa kuteleza. Na binadamu kama hajateleza huyo sio binadamu. Na siku zote mwanadamu unataka kumhukumu, usimhukumu kwa mabaya alionayo. Beba yale mema, hata kama ni machache ondoka nayo. Eneo hilo nielewe vizuri. Binadamu ni mtu wa kuteleza. Inawezekana labda kweli aliteleza, lakini yanafutwa na yale mema ambayo mtu alikuwa nayo. Tukisianza kuhesabiana mema, hakuna aliye mwema. Kwa sisi tunahesabia yale mazuri zaidi ndio tunatembea nayo kuliko yale mabovu. Yale mabovu hayawezi kutoka kwa mwanadamu. Simeelewa? Unapewa, kuna kitu kimoja tunaita hivi. Unapewa mwiba na unaomba Mungu, na mtu aliomba mwiba ule Mungu amuondolee, mwiba ule amuondolee awe safi. Mungu akasema haiwezekani. Mwiba lazima uwe nayo, kwa sababu mtu ambaye yeye hana chembe ya mwiba, hana chembe ya ubaya, hana chembe ya kushindwa, hana chembe ya kila kitu, ambaye ni mtakatifu peke yake ni Mungu peke yake. Umeelewa? Sasa mwanadamu lazima uwe mwiba ili uweze kuishi kama mwanadamu. Sio kwamba unavyoishi duniani kwamba utateleza. Inawezekana kweli aliteleza, lakini ilikuwa sio hukumu ya kumpa kwa sababu ya kuteleza. Tungebeba yale mema yake, yale mabaya tungeacha. Na ndio maana watu siku zote nawaambia, hata ukimwona rafiki yako au ndugu yako amekukosea, usilibebe ile la kukosewa, beba yale mema ambayo ulikuwa unaishi nayo. Lakini watu kuna tabia, watu wana tabia sema, kwa hili mimi sitamsamehe, lakini yale mazuri ulikuwa unayabeba. Sasa kwa nini ulikuwa unapokea yale mengi, hili dogo likutoe? Kwa hiyo hili dogo hili ambalo umekosea unalifuta, unaendelea na yale mema. Ndio binadamu anatakiwa aishi hivyo. Na Mungu ndo anavyotaka hivyo.
Sasa mwanamke mpaka sasa hivi anaendelea kuposti habari za kuchonganisha, kwa maana ya kufanya kuonesha kwamba yule shehe ni mtu mbaya. Kwa hivyo anavyoendelea kuposti nini mwisho wa siku?
Yaani kwa hivi, hakuna jambo ambalo linafanyika chini ya mbingu kama halina sababu. Mungu ana sababu zake. Mpaka ameruhusu likatokea, ana sababu za msingi sana. Sababu inawezekana anataka mpaishe zaidi. Umeona bana? Mungu ana utaratibu hivi, ili akutoe katika nafasi yako lazima mambo yatokee. Yanatokeeje? Yanatokea kwa njia kama hizo, kwamba inatokea mtu anakusingizia kitu ama unafanya jambo na siku zote kwa unafanya, siku hiyo linatokea ili uweze kwenda katika mstari unaotakiwa. Pili, kuna tukio ambalo Mungu analiruhusu litendeke ili akutoe katika hatua moja kupeleka katika hatua nyingine. Kwa hiyo yule kuna sehemu Mungu anataka ampeleke, ila yeye anaona kama vile anawayawaya. Hapana, Mungu jinsi alivyo anataka kutoa katika njia moja au nyingine. Ni mbegu. Mbegu lazima idondoke. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima ioze. Ikioza si inanuka? Ikishaanza kunuka sasa ndio ianze kuchipua sasa. Ikianza kuchipua sasa ndio ianze kutoa mazao. Yule sasa hivi inaonekana kama ni mbegu imedondoka. Umeelewa? Ile mbegu inatoka kufanya nini? Kuoza. Ndio hivi muona imeoza. Kwa sasa inataka ichipuke, ilete kitu ambacho watu wataamini. Yule kuna sehemu anaelekea. Kuna sehemu anaelekea. Ila sasa kwa akili za binadamu hawezi akaona binadamu kwamba anataka kuelekea wapi, ila anaelekea kuzuri zaidi kuliko huko alikotoka. Na inawezekana Mungu akaona nafasi aliyokuwa nayo hii itamdumaza hapa alipo, hataenda sana. Ngoja aende kwa kupitia njia hii. Mungu ana sababu nyingi sana.
Ndio ile sababu mpaka
Unaamini kwamba wewe unaweza ukapata ajali, kijana ukapata ajali. Kumbe ajali ile inaenda kukusababisha wewe tajiri. Ajali inaweza kusababisha ukaenda ukapata mchumba. Ajali inaweza kusababisha wewe ukatoka katika hatua moja ukaenda, lakini usingekuwa umepata ajali, wewe ungeishi maisha ya matatizo. Kwa kila kitu tushukuru kwa kila jambo. Na inawezekana shehe huyu, unajua kwa nini nimemsimulia sana? Kwa sababu ni mtu wa watu. Ingekuwa mtu wa watu mimi nisingemsimulia. Umeona? Lakini nimemsimulia kwa sababu ni mtu ambaye watu walikuwa wanampenda. Ni mtu hata mimi nilikuwa nampenda. Hasa kama hata mimi alikuwa ananipigia simu. Umeelewa? Sasa mimi na nini mpaka ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida, yani ni mtu ambaye alijishusha akajiweka level ya wanadamu. Kwa sababu kuna watu wengine wakishafikia level zile wanajishusha, sio level za wanadamu, wanabagua watu wa kuongea nao.
Kwa hiyo huyu anafikika.
Anafikika kila sehemu unakomtaka anakuwa anampata, lakini hawa wengine wana watu wao.
Hata katika viongozi kuna viongozi wengine wanaongea na watu, viongozi wengine wanaongea na watu, naomba sio level yangu. Sio umeelewa? Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Ndio maana unakuta watu wamempambania sana.
Na kuna wengine mpaka uyaona mpaka ulipie hela.
Sasa hao ni category nyingine hiyo. Hiyo category nyingine. Huyu ni mtu wa design yake, ni mtu ambaye kila mtu kasikitika. Hata mimi nimesikitika kwa ujumla.
Sasa mchungaji, kwa hiki kinachoendelea mtandaoni tumeona comment nyingi, wengi wanakuambia yule shehe aliyepangiwa kukaimu ile nafasi, watu wanasema huyu hatumtaki na hatumjui, tunamhitaji Sheikh Walid arudi pale. Wengine wanakuambia kama vipi basi tutaandamana. Sasa mambo ya kufika huko mchungaji, hii nini wanatakiwa wakifanye viongozi?
Sijui bwana, huko wana utaratibu wao. Kila watu wana utaratibu wao, wana utaratibu wao. Sio huwezi kuingilia utaratibu wao. Sisi tunasemea pale ambapo tumeona kile kitu kilichokuwepo hakipo, ndio tunapopasemea hapo. Hayo mengine ni utaratibu wa kwao wao wenyewe. Sisi tunasemea pale ambapo tulikuwa tunamuona na hapa alipo ndio tunapozungumzia. Lakini swala la utaratibu kwamba kwa nini huyu kaja huyu katoka ni swala lao wao wenyewe. Yeah.
Sawa. Shukrani.
Unafikiri unatoa ushauri gani kwa namna moja katika maamuzi ambayo yalofanyika na baraza lao la Waislamu katika harakati za kuwatetea viongozi wao wa dini ambao wanapendwa? Tumeona wakina Sheikh Kishki wamefanya hivyo, lakini pia limejitokea pia wakina Sheikh Walid pia hivi hivi, uamuzi unachelewa na mambo yanazidi kupamba moto. Na kama hivyo mwanamke anapata kichwa. Unashauri vipi kama viongozi wako, viongozi wenzako wa dini?
Yaani kwamba kila watu wana utaratibu wao. Wao wana utaratibu wao jinsi walivyomweka na jinsi walivyomtoa na utaratibu wao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia mambo yao. Sisi tunazungumzia kile kitu ambacho alikuwepo katika sehemu fulani, leo hayupo, ndio tunachozungumzia sisi hicho. Basi, lakini mambo ya kusema kwamba taratibu zao, wao wana taratibu zao, wenyewe wanazijua, huwezi kuingilia kwenye mambo yao ambayo wao wanayapanga. Yeah.
Mchungaji pale mara ya kwanza akazungumza nondo safi.